Shiriki katika kuwasapoti hao wakina mama, lakini hasa tumejikita katika kutoa elimu kwa kina mama na ili waweze kujua haki zao za kimsingi. Na TAKUKURU hasa tunafanya kazi zetu kwa kufuata sheria namba 11 mwaka 2007 ambayo inaeleza, imechanganua vizuri kabisa majukumu ya TAKUKURU. Of course sasa hivi matukio mengi yamepungua kwa sababu sasa hivi wananchi wamejua haki zao, na kwa sababu tumekuwa tukijikita sana kwenye kutoa elimu, kwa wananchi wamejua haki zao, na mara wanapoona kwamba kuna rushwa inataka kutendeka au wanaombwa rushwa wanakuja kutoa taarifa. Kwa kiwango kikubwa sana sasa kwa wilaya ya Ikungi rushwa tumeweza kuipunguza na wananchi wamejua haki zao. Basi serikali imeona umuhimu wa kushirikiana TAKUKURU na Scout katika mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu Scout wameanza chini kabisa na sisi tunapambana na rushwa kuanzia chini. Ndio maana kumekuwa na vilabu vya kupinga rushwa. Lakini vile vile serikali imeona sasa ni muhimu kwamba Scout nao wakashiriki hilo, na tumeshaanza kutoa elimu na kuna mwongozo umetolewa, tumewapa makamishna wa Scout, na sasa tumeshatoa elimu kwa baadhi ya walimu wa Scout. Itawasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu Scout wapo kule vijijini na sisi tunapenda mapambano ya rushwa yaende mpaka vijijini. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana na Scout, kwa sababu Scout wanafundishwa uzalendo, kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tunaamini kwa hilo mapambano dhidi ya rushwa yatakuwa yametekelezwa ipasavyo. Vile vile na akina mama watafanikiwa kutokana na kushirikiana kwa TAKUKURU na Scout, kwa sababu Scout nao wapo akina mama, wapo akina baba, yani kwa maana ya vijana wa kiume na vijana wa kike, tutashirikiana kwa pamoja.